Habari, Dr. Evitus hapa. Sasa nitakuelekeza namna gani unaweza kujisajili kwenye application ya Touch BF Suma. Unachotakiwa kufanya, inabidi uingie katika simu yako ya mkononi, uscroll kwenye application ya Play Store. Mimi natumia Play Store, lakini kwa mtu mwingine anaweza kutumia App Store. Unaingia pale, utasearch neno Touch BF Suma, nitaiandika hapa Touch BF Suma kwa haraka, ambayo itakuleta katika application, either uinstall au uiupdate. Huenda unayo inakusumbua, unaweza kai update. Sasa mimi inaonyesha tayari nisha install na open. Sasa nitaenda kuifungulia katika ukurasa wangu wa simu wa kawaida. Inaonekana huo muonekano huu hapa. Haya, nitaenda kwenye simu yangu kwa haraka hapa, nitaisearch, nita scroll chini kuitafuta hii Touch BF Suma ili niweze kuingia kujisajili kwa haraka. Sasa hii nitaifungua hapa. Sasa hii ni kwa wale watu wawili. Aidha wewe ni mwanachama mpya ulianza biashara, haujawahi kujisajili kwenye system, au wewe ambaye tayari ushajisajili lakini umesahau password. Utakachotakiwa kufanya hapo, utakuwa umeandikiwa distributor ID chini password. Distributor ID utaandika namba yako ya wanachama bila kuruka nafasi wala kuacha gap, ukianza na neno TZ kwa herufi kubwa utaandika, usiruke gap wala nafasi. Alafu utakachotakiwa kufanya utabonyeza forget password kwa sababu umesahau password au unajisajili mpya. Ukibonyeza hapo utakuuliza is this your number? Kama ndio utabonyeza yes, kwa sababu ni namba ukiwa unasajiliwa inawekwa kule. Ukisema yes watakutumia kodi 4 kwa kutumia message kwenye hiyo namba yako iliyokuwa imeandikwa pale. Sasa mimi nishatumia hapa, nitaenda kuichukua kwenye ukurasa wangu wa message, nitaenda haraka haraka, nitaingia kwenye message box yangu, nitaitafuta ile namba nilotumiwa hapa, nitaicopy ili niende nikaipaste pale, au unaweza ukaikariri au ukaandika pembeni kama ukumbuki. Utakuja utaihamishia hapa kwa kuitype. Mimi nitaipaste hapo kwa sababu mimi nimecopy, nitaipaste. Nikishaipaste nitasubmit. Ukisubmit itakupeleka sehemu ya kuandika password. Sasa sheria ya password iko hivi, lazima uandike herufi 8. Kwenye hizi herufi lazima ziwe zimechanganyikana, herufi pamoja na namba, either capital letter na small letter pamoja na namba, ziwe 8 tu, na kisha unaikumbuka. Sasa mimi nitatype ya kwangu haraka hapa, ambayo hii ndio nitakuwa naitumia kuingia kwenye system yangu muda wote nitakao taka, ikumbuke au isave kwenye email. Ukibonyeza hapo utamaliza, utabonyeza submit. Ukibonyeza submit, kama password ni sahihi itakuruhusu kwenda kwenye system. Kama ni ya uongo watakuelekeza nini ufanye. Kwa mfano mimi ni submit, imenileta nimeingia kwenye ukurasa wangu wa BF Suma, na hapo unakuwa umemaliza kufungua application ya Touch BF Suma. Ukiscroll utaiona taarifa zako zote. Kuielewa vizuri, unaweza kuongea na kiongozi wako, utajifunza vitu vingi sana. Utaona namba ya watu walionao kwenye biashara, watu waliosajili, watu waliosajiliwa na timu yako, mauzo yako, mauzo ya timu yako, watu waliojoinishwa na watu wako, watu waliouza wa watu wako. Asanteni na niwatakie muda mwema.